Historia ya kifo cha Patrick Lumumba. Mwandaaji wa historia hii ni Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Mke wangu mpenzi, ninaandika maneno haya lakini sina hakika kama utayapata na ni lini utayapata, na wala sijui wakati utakapoyapata kama nitakuwa hai. Ni maneno ya Patrick Lumumba akiwa gerezani kwenda kwa mke wake Pauline siku chache kabla hajauawa. Patrick Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa Kongo, alikalia kiti kwa wiki 10 tu halafu wakamuua. Aliupinga ubeberu kwa dhati. Aliamini kufa amesimama kuliko kuishi amepiga magoti. Alimwambia wazi wazi mfalme wa Ubelgiji wakati wa sherehe za uhuru kwamba sisi si nyani wenu tena. Ilikuwa hivi, wakati wa sherehe za uhuru wa Kongo tarehe 30 Juni mwaka 1960, Mfalme Baudouin wa Ubelgiji alimsifia sana babu yake Mfalme Leopold wa pili kwa kuijenga Kongo. Kaijenga Kongo au kaipora? Anaongea pumba tupu afu wananchi wanampigia makofi. Ajabu kweli, kwa mtu anayetumia kichwa kuwaza badala ya makalio kama Lumumba, atokwe povu. Unajua labda kwa chizi, maana jana na leo havina tofauti kwake. Mfalme aliendelea kutoa masharti. Aliwataka kutofanya mabadiliko yoyote mpaka hapo Ubelgiji itakapojiridhisha kwamba wanaweza kujisimamia na hivyo wataendelea kupokea ushauri na si vinginevyo. Joseph Kasavubu, rais wa kwanza wa Kongo, alimpongeza sana mfalme kwa hotuba nzuri na kuahidi kuyafanyia kazi. Another shihole. Lumumba hakufurahishwa hata kidogo na uhuru elekezi. Pamoja na kwamba hakuwekwa kwenye ratiba ya wazungumzaji wa siku ile, Lumumba alisimama na kumpa makavu live. Akasema, tulizoea matusi, dhihaka na vipigo asubuhi, mchana na usiku kwa sababu sisi ni watu weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa kwa sheria zilizowapendelea wazungu na kuwabagua watu weusi. Hatujasahau kwamba sheria hazikuwa sawa kwa mweupe na mtu mweusi. Zilikuwa rafiki kwao na katili kwa wengine. Baada ya kutoa povu zito, Lumumba alikwenda kukaa kwenye kiti chake huku akihema, na alipopita mbele ya mfalme wa Ubelgiji alimkazia macho kwa kumwangalia na kumwambia, sisi sio nyani wenu tena. Hapana chezea mwanaume shoka aisee. Maneno ya Lumumba yalichochea hasira kubwa dhidi yake. Mabeberu yakaona bado kuna kiwingu, dawa yake ni kukifyekelea mbali, yakarudi msituni. Majeshi ya Ubelgiji yakaikalia Katanga, sehemu yenye utajiri mkubwa sana Kongo. Kasavubu na Lumumba wakakimbilia kuomba msaada kijeshi Marekani. Hata hivyo wakapigwa chini. Wakaamua kwenda kujisalimisha Umoja Mataifa. Umoja Mataifa kweli ukapeleka walinzi wa amani Kongo. Walinzi wa amani wakawalinda waporaji. Lumumba akaona huu sasa ni ujinga huu. Akaamua kukimbilia Urusi kuomba msaada. Urusi ikashusha ndege za kivita. Kongo ikawa uwanja wa vita kati ya Marekani na Soviet. Mauaji yakashamiri, damu ikamwagika, wakufa wakafa. Rais Kasavubu kwa ushawishi wa Marekani akamtimua kazi Lumumba kwa madai ya kuliingiza taifa kwenye vita. Kongo ikagawanyika pande mbili, upande wa Kasavubu ukiunga mkono na nchi za magharibi na upande wa Lumumba ukiungwa mkono na Urusi. Wakati wote huo Kanali Joseph Mobutu akisikilizia kwa mbali, kama unavyojua ma opportunists. Kwa ushawishi wa Marekani, Mobutu akajitangazia kuwa kiongozi mkuu wa serikali akimuunga mkono Kasavubu. Baraza Kuu la Umoja Mataifa chini ya shinikizo la Marekani likawatambua Kasavubu na Mobutu kuwa viongozi halali wa Kongo. Siku za Lumumba zikahesabika. Tarehe 25 Novemba mwaka 1960 alikamatwa na askari wa Mobutu na kuswekwa jela. Huko gerezani aliendelea na msimamo wake wa kupinga ubeberu. Masaa machache kabla kuuawa aliandika barua ndefu kwa mke wake mpenzi na mrembo sana. Katika barua ile Lumumba alieleza kuwa anajisikia fahari sana kwa kuwa hayuko tayari kuwa kibaraka wa kikoloni na kuwasaliti wananchi wa Kongo kwa jambo lolote lile. Yuko tayari kufa ili mradi anasimamia jambo sahihi kwa manufaa ya wengi. Lumumba alipelekwa Katanga na Januari 17 mwaka 1961 aliuawa na kuzikwa. Siku iliyofuatia mwili wake ulifukuliwa, ukakatokatwa vipande na kisha kuyeyushwa kwenye tindikali. Lumumba akapotea katika uso wa dunia kabisa. Akacha mjane na watoto. Kwake mke na watoto wake wote walikuwa wa Kongo. Hata kwenye barua kwa mke wake alimwasa asimlilie yeye, aililie Kongo. Ama kweli yalikuwa ni mapambano matakatifu. Alimalizia barua yake kwa kuandika, long live Congo, long live Africa, na sio long live bye. Jamaa lilikuwa na roho ngumu balaa.
Waziri mkuu aliacha urithi wa fikra kwa watoto wake na si mali. Nataka watoto wangu ninaowaacha na pengine sitawaona tena, kuambia kwamba kesho ya Kongo ni nzuri na kwamba nchi yao inawategemea wao, kama inavyotegemea kutoka kwa kila Mkongo, kutimiza kazi takatifu ya kujenga upya uhuru wetu, kwa maana bila haki hakuna utu na bila uhuru hakuna watu huru. Hakika Lumumba alichagua kufa kwa ajili ya Wakongo wote. Alijua atakufa na kamwe hakuona sababu ya kuomba msamaha na kujikomba komba. Katika barua kwa mke wake alisema, hakuna mateso wala vitendo vyovyote vya kinyama na ukatili vitakavyonifanya kuomba huruma. Ni bora kufa kwa heshima bila kutetereka, huku nikiamini katika hatima nchi yangu kuliko kuishi kama mtumwa. Ipo siku historia itasema. Sio historia iliyoandikwa Umoja Mataifa, lakini historia itakayofundishwa katika nchi zilizoondoa ukoloni na vibaraka wake. Afrika itaandika historia yake iliyojaa utu na heshima. Martin Luther Jr. aliwahi kusema, kama haujapata jambo ambalo uko tayari kutoa uhai wako kwa hilo, basi haufai kuendelea kuishi. Lumumba alikuwa na jambo, jambo la kuwafia Wakongo. Sio kwamba hakupenda kuishi, isipokuwa kwenye maisha yake alipata sababu zenye nguvu na msingi zaidi kuliko kuishi kwa ajili ya kula bata. Ndio maana alimwacha mke wake kipenzi na mzuri kweli kweli. Ni bora kufa kwa wazo litakaloishi kuliko kuishi kwa wazo litakalokufa, alisema Stephen Biko. Kongo inaishi, lakini mke na watoto wanaisha. Ipo siku Afrika itaandika historia yake. Ni assignment aliyotuachia Lumumba. Afrika inahitaji viongozi watakaoandika historia ya kweli. Tunahitaji viongozi watakaoacha kwa vibaraka wa mabeberu ili Waafrika maskini wafaidike na rasilimali zao, na hiyo ndiyo maana halisi ya Afrika kuandika historia yake. Damu ya Patrick Lumumba, ambaye hata mifupa yake iliyeyushwa kwa tindikali ili kufuta ushahidi wake kabisa katika uso wa dunia, bado inalia. Ni sauti ndogo, lakini inasikika mbali sana. Itaacha kusikika pale pale historia itakapoandikwa tena. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.